Wanafunzi wengi wamekuwa wakifaidika na mipango mbalimbali inayoambatana na elimu ya bure katika shule za umma kama njia moja ya kuhakikisha hawakosi masomo. Mojawapo ya mipango hiyo ni sodo kwa watoto wa kike, lakini kwa kuwa shule zimefungwa kutokana na janga la corona, wengi wao wamebaki njia panda. Hata hivyo, wasichana katika kaunti ya Samburu angalau wanaendelea kupata bidhaa hizo kwa hisani ya wafadhili na mashirika mbalimbali. Silvana mwenye umri wa miaka 27 amekuwa wa matumaini mengi kwa wasichana wa kaunti hiyo, na hii leo ndiye tunamwangazia kama mwanamke bomba.
Mi ni mzaliwa wa Samburu na nimelelewa Samburu. Chenye ilifanya nianze kusambaza hizi sodo sanitary towels, in fact hata si kuanza hii period ya janga la COVID-19, nilianzia tangia kitambo. Mwaka wa 2018 nilikuwa ninazunguka shule almost zote Samburu County nikipeana hizi sodo reusable ones. Kwanza wangapi wananikumbuka? Nishai kuja kupeana pale. So during hii period ya COVID-19, so unaona siwezi pata nafasi ya kwenda shule juu shule zimefungwa. That's why sa nimeanza kuzunguka vijiji, ku reach out to hawa wasichana kwa ndani ya manyumbani venye wako wanapitia hali ngumu sana kupata hizi sanitary towels. Nilikuwa nikienda kazi zangu tu nahakikisha nimebeba hata mbili ama tatu kwa mfuko juu nilikuwa najua sitakosa msichana mwenye ataniomba ile kuniambia nimsaidie na sodo. Nilifungua organization ya Nest. Na sasa one of the things yenye tulikuwa bado tunafanya kama shirika ni kupeana hizi sanitary towels kwa wasichana na wamama. Mwanzo tulikuwa tunapeana kwa wasichana juu hiyo ndio ilikuwa yani they were the target. Lakini afterwards unaenda unaona kumbe hata kuna wengine wenye wanahitaji zaidi. Kuna wamama huko manyumbani, kuna wamama wenye wameoleka na ni wadogo, yani wengine hawana pesa. Maisha ni ngumu. Samburu ni one of the largest counties kwa Kenya, na unapata hatuna towns nyingi ama centers nyingi. So hata saizi kama saizi mahali yenye tuko saa hii, the nearest town mpaka mtu achukue pikipiki juu hata hakuna gari huku, ama angoje siku ya soko yenye watu wanaenda ndio uende ujaribu kununua hiyo sodo, na unapata ni expensive. Watu wengi wako poor. Unapata ni mama ako na wasichana karibu watatu ama wanne, so hiyo gharama ya kununua per month inakuwa nyingi sana kwao. Pia jamii ya Samburu ni very sensitive. Kama tuseme mama mzazi hayuko, msichana mwenye ako hapo, yani haezi hata ambia babake ama brother yake nenda kaninunulie sodo ama nipe pesa ya kununua sodo. Kila wiki tunapeana sodo na tuna target different villages. Nimeweza kusaidia almost 4,000 girls. Mara ya kwanza nilikuwa napeana zile disposables, so nikaona hizo hazita meet the end time goals juu ni zile msichana atatumia atatupa, lakini hizi za reusable atatumia miaka 2 ama miaka 4. Na kuna friends wenye wanaona kazi yenye nafanya, wengine hata ni wenye wako outside the country. Tunashirikiana pamoja na other organizations zenye zinafanya hii kazi ya kupea wasichana sanitary towel. Tulikame up na mradi ya kupeana kuku kwa some of the beneficiaries, of which ni wachache sahii tunapea, but tuna hope as time goes by tutaweza kukava na kuwasaidia wengi. Tunapeana kuku 10 10 kwa the young girls who are actually mothers na wako manyumbani sana mbali na towns. So hizo mayai yenye watapata kwa wakati kuku zinataga ama wakilalisha kuku zizae wakuwe na kuku mob, hizo pesa yenye wanapata kwa mayai ndio zitaweza kuwasaidia. Watauza mayai na hiyo pesa wataweza kununua sodo na vitu zingine za kibinafsi. By the end of the year, tuna December, tunataka kuwa tumefikisha wasichana 10,000. Sasa challenge iko tu kwa side ya sodo. Hapo ndio tunahitaji wahisani na sponsors waweze kutusaidia. Zile yenye tunapata ni ndogo kushinda wasichana wenye wako hapo nje. Ni wasichana wengi na wamama wengi.
So hata tukipata ile kidogo tunapata tukiwapelekea, bado kuna area zingine tunaitwa mtuletee, so bado hazitoshi.